Maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Kagera. Niseme itifaki imezingatiwa. Ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu na ndugu wananchi, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuiona siku ya leo, lakini vile vile tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayotujalia likiwemo neema ya kuona mwaka mpya wa 2023. Nitumie nafasi hii kwa wale ambao hatujatakiana heri ya mwaka mpya, nitumie nafasi hii kuwatakia wote heri ya mwaka mpya wa 2023. Lakini vile vile nitumie nafasi hii, ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa mkoa wetu wa Kagera pamoja na timu yako ngazi ya mkoa na ngazi za wilaya zote, kwa namna ambavyo mlikaa mkaona ninastahili kuungana nanyi pamoja na viongozi wote wa chama walioko hapa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote ambao wamekusanyika mahali hapa, mkaamua kunifanya niwe mgeni rasmi. Nawashukuru sana kwa heshima hiyo mlionipa. Lakini vile vile niwashukuru wenyeji wetu, wananchi wa kata ya Ihanda mkiongozwa na Mheshimiwa Diwani Jembe la Ihanda, ndugu yangu Radi. Tuwashukuru sana kwa ukarimu wenu na kwa kukubali kuwa wenyeji wa sherehe za miaka 46 ya chama chetu kwa jumuiya ya wazazi ambayo tunasherekea kwenye viwanja hivi. Wanaihanda nawashukuru sana. Lakini vile vile Wanaihanda, haijapita wiki tatu mlinipokea mahali hapa kwenye kata ya Ihanda nilipokuja na ule usafiri wa mwendokasi kutoka Dodoma nikatua hapa na ule usafiri wa mwendokasi. Wanaihanda mlinipokea kwa upendo mkubwa pale kwenye uwanja wa Kirunga. Niwashukuru sana kwa upendo wenu. Ninazidi kufurahi kila ninapokuja kwenye kata ya Ihanda nikikuta uongozi makini wa Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wetu wa chama, na kwa upande wa serikali mtendaji wa kata na watendaji wa vijiji, muendelee kuwa wamoja, shirikiane na viongozi wa chama kiongoza na Mheshimiwa Diwani ili kuhakikisha kata ya Ihanda inasonga mbele kwenye maendeleo. Lakini endelee kuwashukuru kwa kukubali kuwa wenyeji wa sherehe hizi za mkoa ambazo zinafanyika mahali hapa. Lakini nipongeze chama chetu cha Mapinduzi, nimpongeze mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuongoza taifa letu, ya kuongoza chama chetu. Hakika tunaposherehekea miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, hakika kazi inaendelea vyema chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa serikali ya awamu ya sita anayoiongoza. Na nitumie nafasi hii kuwaletea salamu za upendo toka kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Anawatakia wana CCM na jumuiya zake za mkoa wetu wa Kagera maadhimisho mema ya miaka 46 ya kuzaliwa chama chetu. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini pia niwapongeze wanachama wa Chama cha Mapinduzi sehemu ya Karagwe. Najivunia sana kufanya kazi na viongozi hawa niliowataja. Ninaombea Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, tuzidi kuchapa kazi kumsaidia mwenyekiti wetu wa chama na Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile kwenye shukrani zangu, kwa sababu ninapata kusaidia Mheshimiwa Rais kwenye maagizo ambayo ananipa na dhamana ambayo amenikabidhi, kwa sababu kuna utulivu ndani ya wilaya yetu Ndio naweza kupata utulivu wa kufanya yale ya kitaifa. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri kaka Wallace Mashanda na baraza la madiwani kwa namna ambavyo mnanipa ushirikiano kuwahudumia wanakaragwe tukitekeleza ilani kwa kushirikiana. Tuendelee hivyo hivyo, ninawashukuru sana. Lakini niungane na viongozi wa wilaya waliotangulia kushukuru jumuiya ya wazazi mkoa ikiongozwa na dadangu mwenyekiti wa jumuiya dadangu Alfonsina Barongo kwa kutuheshimisha Karagwe na kutupa kuwa wenyeji wa sherehe hizi. Na mimi kama mbunge wa eneo hili niungane na viongozi wenzangu walioshukuru, kuwashukuru sana kwa heshima hii. Asanteni. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza wote ambao mlishiriki kwenye mchakato wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Haikuwa kazi rahisi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, uwe balozi, uwe kiongozi ngazi ya tawi, uwe kiongozi ngazi ya kata, uwe kiongozi ngazi ya wilaya, chama na jumuiya zetu, uwe kiongozi ngazi ya mkoa, chama na jumuiya zetu, uwe kiongozi ngazi ya taifa. Tumepata nafasi hii kwa imani kubwa ya wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi.